Kijana Sele alikuwa kama panzi kipindi cha kiangazi. Alibadilika magamba kama nyoka wa mchangani, alikuwa mweusi kama amepitiwa na bonde la ufa, na hakuwa na nyama za kutosha kama mwiba wa jangwani. Tabia zake sasa ndio zilikuwa kichefuchefu kama liwinguwingu, au zilifanana na bata, maana hakujua cha chugulini wala matangani. Nyumbani kwao kulipendeza bila pilau, maana walikuwa na njaa kama vitunguu vilivyokosa maji. Uso ulimkataa kama kiwiko cha mwanajeshi wa mbugani. Mama yake sasa alikuwa na homa ya radi, alikuwa na njaa kama zambi za konokono. Akizaliwa bahati mbaya, aliishi kwa bahati chafu. Uso wake ulimkomaa kama aridi ya kondoa, maana ilikuwa na halama kama viazi vitamu vimekomaa. Hakujiamini wala kujisikia. Honi ya gari kwake ilikuwa ni sauti ya jeshi kuu la Wayunani. Tunaanza stori yetu nzuri na ya kusisimua ya kijana wetu Sele na mama yake Mlamba Balabala.
Kijiji cha Mwangaza kilikuwa kimezungukwa na mashamba makubwa ya watu wenye uwezo, lakini ndani ya mtaa mdogo wa vibanda vya udongo ndipo alipokuwa Sele. Alikuwa kijana wa miaka 17, mrefu kiasi, mwili wake mwembamba kutokana na njaa za mara kwa mara, lakini macho yake yalikuwa na ndoto zisizokoma. Sele hakuwa na baba. Mama yake, Mama Zaina, alimlea peke yake tangu kuzaliwa kwake. Kila mara alipomuuliza kuhusu baba yake, mama yake alinyamaza, macho yakijaa machozi, akimwambia kwa upole, "Mwanangu, baba yako aliondoka kabla hujazaliwa, lakini mimi ndiye baba na mama yako." Walikuwa na watoto watatu, Sele akiwa wa kwanza na wadogo zake wawili wa kike, Amina mwenye miaka 12 na Rehema mwenye miaka 9. Kila siku Mama Zaina alikuwa akibeba bakuli kubwa la karanga, akitembea mitaa ya kijiji akipaza sauti, "Karanga moto, karanga moto, karanga za chumvi." Ndiyo maisha aliyowalisha. Lakini mapato yalikuwa madogo sana, hayatoshi kulipia ada ya shule, chakula na mara nyingine hata nguo. Sele, licha ya uchovu, alikuwa msaada mkubwa kwa mama yake. Baada ya shule, badala ya kucheza na vijana wenzake, alikuwa anakimbia sokoni kumsaidia mama yake kuuza au kutembeza karanga kwa njia za vumbi. Usiku walirudi nyumbani wakiwa wamechoka, lakini walilala wakiwa na tumaini kwamba kesho huenda ikawa bora. Lakini maisha hayakuwa rahisi. Shule ilimpa Sele changamoto kubwa. Mara nyingi mwalimu wake alimgombeza kwa kukosa sare safi, mara nyingine kwa kuchelewa kwa sababu alibaki kusaidia kuuza karanga. Wanafunzi wenzake waliomzidi kimaisha walimcheka, lakini Sele hakuwahi kujisalimisha. Moyoni mwake alikuwa na ndoto kubwa, ndoto ya kusoma, kufaulu na siku moja kuutoa familia yake kwenye minyororo ya umaskini. Mara nyingi akiwa amekaa kivulini baada ya kuuza karanga, Sele aliwaambia wadogo zake, "Amina, Rehema, msihofu. Siku moja tutakula vizuri, mtavaa vizuri na mama hatatembea tena na bakuli la karanga. Nitahakikisha maisha yenu yanabadilika." Maneno hayo yalikuwa kama kiapo moyoni mwake. Lakini kila siku ilivyopita, njaa, dhiki na mateso ya umaskini yalikuwa yanazidi kumuumiza. Alihisi kama dunia yote imewaacha peke yao. Lakini Sele alikuwa na kitu cha kipekee, moyo wa kupambana. Kila siku bila kujali mateso, aliona sababu ya kuendelea kusimama. Alijua akilegea, wadogo zake na mama yake watavunjika kabisa.
Siku moja asubuhi, jua lilikuwa bado halijapaa vizuri juu ya kijiji cha Mwangaza. Sele aliamka mapema, akaosha uso wake kwa maji ya baridi kutoka kwenye ndoo ndogo iliyokuwa pembeni ya nyumba yao ya udongo. Mama lake tayari alikuwa ameweka karanga kwenye bakuli kubwa. Akamwambia kwa sauti dhaifu, "Sele mwanangu, leo nenda upande wa pili wa kijiji, kule mtaa wa nyumba kubwa, labda huko tutauza vizuri zaidi." Sele alibeba bakuli hilo kichwani, akawa anakanyaga vumbi la barabara, akipita nyumba za nyasi na vibanda vya bati. Kadri alivyokaribia mtaa wa watu matajiri, macho yake yalishuhudia tofauti ya maisha: nyumba za rangi, milango ya chuma na magari yaliyopaki mbele ya majumba. Alipokuwa amepita mbele ya nyumba moja kubwa yenye uzio wa ukuta mrefu, mlango ulifunguliwa ghafla. Sele akajikuta akigongana uso kwa uso na mwanamke mnene mwenye nguo nzuri na harufu ya manukato ya gharama. Mwanamke huyo alimwangalia Sele juu chini kwa macho ya ajabu, kisha akasema kwa sauti ya kipekee, "Kijana, hebu ndoo huku ndani, unauza nini?" Sele alisita kidogo, moyo ukipiga haraka.
Hakuzoea kuingia kwenye majumba makubwa, lakini heshima kwa mteja ikamfanya akanyenyekea. Alipoingia sebuleni, macho yake yakashangazwa na vitu vya kifahari, viti vya ngozi, pazia zenye rangi ya dhahabu na meza iliyojaa vyombo vya thamani. Mwanamke huyo akamkaribia, akasema kwa tabasamu, "Nipimie karanga za shilingi 5,000." Sele alipokuwa akipima karanga, alihisi macho ya yule mama yakimchunguza sana. Kulikuwa na kitu cha ajabu machoni mwake, macho yaliyokuwa na tamaa, si macho ya kawaida ya mteja. Sele alihisi aibu na akajaribu kuharakisha kumaliza. Baada ya siku 3, Sele akaendelea kupita pale mara kwa mara. Kila akifika, yule mama mnene alionyesha ukaribu usio wa kawaida, akimpa maji ya kunywa, akimsalimia kwa vicheko na mara nyingine akimuita jikoni apate chakula. Sele akiwa kijana mdogo asiye na uzoefu, hakuona ubaya zaidi ya wema wa mtu mwenye maisha mazuri. Lakini ndani ya moyo wa yule mama kulikuwa na kitu kingine. Siku moja, mchana wa jua kali, Sele alifika tena kuuza karanga. Mara baada ya kumaliza, mama akamwambia kwa sauti ya amri, "Kijana, kaa kwanza, leo sitaki uniharakishe." Sele akasita, lakini akakaa kwenye kiti cha kona. Mama akaanza mazungumzo ya ajabu. "Wewe unajua wewe ni mzuri sana. Hivi unajua kama ukiwa karibu na mimi unaweza kupata maisha mazuri kuliko haya ya kubeba karanga?" Sele alitetemeka, moyo wake ukipiga haraka. Akainama, akasema kwa sauti ya heshima, "Samani mama, mimi siwezi, mimi niko hapa kuuza tu karanga." Lakini mama hakusikiliza. Alimkaribia Sele, akamshika mkono, akajaribu kumbembeleza. Sele alijaribu kuondoka, akasimama akitaka kushika mlango, lakini mama akamzuia kwa nguvu, akamshika mabega. Macho ya Sele yakajaa machozi ya hofu. Ndipo Sele alipogundua hakuwa salama. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Sele alihisi nguvu za mtu mzima zikimshinda, akilazimishwa katika jambo ambalo hakutaka. Alilia kimoyomoyo, akihisi udhaifu wake, akihisi ndoto zote zake zikidhalilishwa. Baada ya tukio hilo, Sele alitoka nyumbani pale akiwa amevunjika moyo, akihisi aibu na maumivu makali moyoni. Alihisi dunia imemgeuka. Hakudhubutu kumwambia mama yake kwa sababu alihisi lawama na fedheha. Usiku huo, Sele alilala akibembelezwa na machozi yake mwenyewe. Kichwa chake kilijaa maswali. Kwa nini mimi? Kwa nini maisha yangu ni mateso kila siku? Nitawezaje kuwa mtu tena? Alipoangalia wadogo zake walelala, moyo wake ukabomoka zaidi. Alijua lazima aendelee kupambana, lakini kumbukumbu ya alichopitia ilimtafuna ndani kwa ndani.
Siku zilivyopita, Sele aliendelea kupeleka karanga kwenye nyumba ya yule mama mkubwa. Kila alipofika, hakupewa nafasi ya kuuza tu, bali alilazimishwa na mambo ambayo hakutaka. Alikuwa bado kijana asiyejua lolote kuhusu mapenzi. Moyo wake safi ulianza kuharibiwa kwa nguvu ya tamaa za mtu mzima. Kila baada ya kurudi nyumbani, Sele alikuwa kimya sana. Mama yake na wadogo zake walidhani labda alikuwa amechoka kutokana na kuuza karanga. Lakini ndani ya nafsi yake, Sele alikuwa anazidi kufa taratibu. Asubuhi moja, baada ya wiki 2, Sele aliingia kwenye nyumba ile kwa hofu kubwa. Alikuwa anajua kinachomsubiri. Alipomaliza kumpimia karanga, mama akamkaribia tena. Sele alitetemeka, lakini kwa mara nyingine hakuweza kujiokoa. Alijisikia kuchukuliwa heshima yake tena na tena, huku akiumizwa rohoni. Baada ya tukio hilo, Sele akatoka nje akitembea taratibu, macho yakiwa na ukungu wa machozi. Alitamani apotee kabisa. Siku 2 baadaye, mchana, Sele alikuwa amekaa na mama yake nyumbani. Mama yake alimuuliza kwa upole, "Mwanangu, mbona siku hizi umenyamaza sana?
Kuna jambo limekukera?" Sele hakusema chochote. Alinama chini akicheza na mchanga uliokuwa sakafuni. Moyoni mwake alitaka sana kumweleza mama, lakini hofu na aibu vilimzuia. Alitazama uso wa mama yake uliojaa uchovu wa maisha, akajua hangeweza kumwongezea mzigo mwingine. Badala yake akajifanya yuko sawa. Usiku huo Sele alilala kitandani bila usingizi. Akajifunika shuka, akijisemea kimoyomoyo, "Sita sita tena. Sitaki tena mateso haya. Huyu mama ameniharibu, ameniumiza. Sitakubali tena." Asubuhi iliyofuata, Sele alipeleka karanga kama kawaida. Alipofika pale nyumbani kwa yule mama, moyo wake ulikuwa na msukumo wa ujasiri mpya. Mama alipomuita tena kwa maneno ya tamaa, Sele akasimama, akamtazama usoni na kusema kwa sauti yenye hasira na maumivu, "Mama, sitaki haya mambo tena. Mimi nilikuja kuuza karanga, si kwa michezo yako ya aibu. Usijaribu kunilazimisha tena." Aliposema hivyo, moyo wake ulikuwa unadunda kwa nguvu. Lakini Sele hakujua kuwa ndani ya nyumba kulikuwa na ndugu wa yule mama, dada yake mkubwa na kijana mmoja wa familia yao. Wote walikuwa wamesikia kila kitu kupitia ukuta wa chumba cha jirani. Mlio wa ukimya. Yule mama alibaki akimwangalia Sele kwa hasira kali. Uso wake ulijaa aibu na uchungu kwa sababu maneno ya Sele yalikuwa yamesikika na watu wengine. Alijua siri yake sasa haikuwa salama tena. Kwa sauti ya ukali na macho ya chuki, akamwambia Sele, "Ondoka hapa kijana. Usithubutu kukanyaga tena katika nyumba yangu. Ukijaribu, nitakufanyia jambo baya zaidi." Sele alitetemeka, akabeba bakuli lake la karanga, akatoka nje kwa haraka. Miguu yake ilikuwa dhaifu, lakini moyoni mwake alihisi kama vile amejitoa kwenye gereza. Jioni ile, Sele alipofika nyumbani hakumwambia mama yake kilichotokea. Alikaa kimya, lakini macho yake yalikuwa na mwangaza mpya, mwangaza wa mtu aliyeamua kupigana na mateso hata kama inamaanisha ya kupoteza wateja wake. Ndani ya nafsi yake alijua maisha bado yatakuwa magumu zaidi, lakini kwa mara ya kwanza Sele alihisi ameweka mipaka. Alijua heshima yake ilikuwa muhimu zaidi kuliko chochote.
Asubuhi siku inayofuata, jua lilipochomoza, Sele alijikuta bado yuko kitandani. Uso wake ulikuwa umejaa uchovu, macho mekundu kwa kulia usiku mzima. Mama yake, Mama Zaina, alimwamsha kwa upole lakini kwa sauti yenye msisitizo, "Mwanangu, simama, usiruhusu tamaa zikuendeshe. Wewe ni mwanaume mdogo bado, huna mke, huna kazi, haya mambo yatakumaliza." Sele hakujibu, alinyamaza. Akatazama paa la nyumba yao ya udongo lililochakaa. Moyoni mwake alihisi kama kuna nguvu mbili zinamvuta. Upande mmoja ni upendo wa mama yake na ndoto zake, upande mwingine ni tamaa na mazoea yaliyomkumba baada ya uhusiano ule wa kulazimishwa. Mchana kijijini, Sele alibeba tena karanga kwenda kuuza sokoni, lakini safari hii watu walimtazama kwa macho ya ajabu. Vicheko vya chini chini vilisambaa kila alipopita. "Yule ndiye kijana wa mama mkubwa? Shem, ana umri mdogo sana lakini anaishi maisha ya watu wazima." Sele alihisi macho ya kijiji kizima yanamwangalia. Alibaki kimya, moyo ukimchoma kama mkuki. Alimjua vizuri kijana mmoja sokoni, rafiki yake wa zamani aitwaye Hamis, aliyemwambia kwa sauti ya chini, "Sele ndugu yangu, watu wanasema mengi. Usikubali kujiharibu kwa tamaa za wanawake wakubwa. Angalia shule yako, angalia mama yako maskini. Ukipotea nani atawasaidia?" Sele alitikisa kichwa, machozi yakitaka kudondoka. Alimshukuru rafiki yake, lakini ndani yake alihisi kama tayari alikuwa kwenye shimo refu sana lisilo na njia ya kurudi juu. Jioni, siri ndani ya nyumba. Aliporudi nyumbani, Mama Zaina aliamua kukaa naye chini. Alimtoa nje, wakakaa karibu na kibanda chao, upepo wa jioni ukipita taratibu. Mama akasema, "Sele, mimi ni mama yako. Sina mme, sina mtu mwingine zaidi yako.
Wewe ndio baba na kaka wa hawa wadogo zako. Ukiacha tamaa ikakutawala, utavunja kila kitu. Tafuta njia ya kutoroka haya mwanangu. Tamaa ikikushinda, utakosa heshima kijijini na Mungu atakasirika. Sele alilia sana. Alimkumbatia mama yake. Akasema kwa sauti iliyokatika katika, mama, mimi nimeharibiwa, nimeshikwa na kitu siwezi kuachia, sina nguvu tena mama. Maneno hayo yalimuumiza Mama Zaina kuliko chochote alichowahi kusikia. Alihisi kama kijana wake amenaswa na minyororo ya giza. Usiku, mapambano ya nafsi. Sele alilala kitandani, lakini hakuweza kulala. Kumbukumbu za yule mama mkubwa zilirudi tena na tena. Alijikuta akipiga makofi kichwani, akijaribu kusahau, lakini mwili wake ulimsaliti. Aligeuka huku na huku, akilia kimya kimya. Kwa nini mimi? Kwa nini ameniharibu hivi? Aliuliza kimoyomoyo. Ndipo tamaa ilipozidi kumtamna. Sele alitoka nje akatembea barabarani gizani. Alikuwa akihangaika, macho yake yakipenya gizani kama mtu aliyechanganyikiwa. Mwili wake ulitaka chochote kitakachozima moto wa tamaa. Alifika shambani kwa jirani, akamshika kuku tete mkononi, akamfunga mdomo akitaka kufanya kosa la kusikitisha. Lakini kabla hajafanya chochote, akasikia sauti kichwani mwake, sauti ya mama yake. Sele mwanangu, usiharibu maisha yako. Mikono yake ikatetemeka, akaachia kuku, akaanguka chini akilia kwa sauti. Machozi yakamchuruzuka hadi mavazi yake. Alijua alikuwa amefika ukingoni. Siku iliyofuata asubuhi, Sele aliamka mapema, macho yamevimba kwa kulia. Alikaa nje ya nyumba yao akitazama upeo wa mbali. Amina na Rehema walikuwa wakicheza wakimuita kujiunga nao, lakini Sele hakuwa na moyo wa kucheka. Mama yake alimkaribia, akamgusa bega na kusema, mwanangu, una uchungu mkubwa, lakini kumbuka hakuna siri inayokaa milele. Ukitaka kupona lazima utafute njia ya kutoka gizani. Mimi niko hapa. Sele hakujibu, lakini macho yake yalijaa shukrani na maumivu. Mchana, upepo wa siri kufichuka. Habari za uhusiano wa Sele na yule mama mkubwa ziliendelea kuenea kijijini. Vijana sokoni walimcheka, wazee walimzungumzia kama mfano wa kufedhehesha. Hata walimu wake shuleni waligundua mabadiliko yake. Sele alikuwa akipoteza mwelekeo wa masomo, akili yake ikiwa mbali kila wakati. Lakini wakati huo huo, Sele alianza kuhisi aibu kali. Badala ya kufurahia yale aliyopitia, alianza kujichukia. Kila alipoona watu wakicheka, alihisi wanamcheka yeye. Kila mtu aliyemtazama alionekana kama anajua siri yake.
Mama yake aliamua kumwacha, maana alikuwa hana cha kufanya ili mkijana wake akae sawa. Siku moja mama yake alimuita tena, safari hii kwa sauti yenye ukali. Sele, nisikilize vizuri. Ukikubali tamaa ikakutawala, utanipoteza, utapoteza wadogo zako, hata Mungu atakupoteza. Wewe ni kijana bado, si lazima maisha yako yaishie kwa fedhea. Chagua sasa, aidha upambane na upate heshima au uzame kabisa na upotee. Sele alibaki kimya kwa muda mrefu, machozi yakitiririka. Hatimaye akasema, mama, sitaki kupotea, lakini sijui jinsi ya kujitoa. Usiku, mapambano ya hatima. Usiku huo Sele alilala chini ya mti nyuma ya nyumba yao, akitazama nyota. Alizungumza na nafsi yake, nitapambana, hata kama mwili unataka nitapambana. Nikiwa dhaifu nitakumbuka mama yangu. Nikiwa dhaifu nitakumbuka wadogo zangu. Nikiwa dhaifu nitakumbuka ndoto zangu. Lakini akajua vita ilikuwa bado kubwa sana. Mapambano ya tamaa na siri zilizomkandamiza yalikuwa yanahitaji nguvu kubwa zaidi ya zile alizokuwa nazo. Wakati amelala pale, alishindikushwa na sauti ya mama yake ambayo ilikuwa ya sukari sana, ikisema hivi: wewe Sele, utakuwa hivyo mpaka lini? Muda wote umejilaza unaumwaza huyo jimama wako. Sasa haba kwangu, sitaki kusikia wala kuona hiyo hali. Kama unaona umeshindwa kuvumilia mwili wako unawaka umalaya, nenda kwa huyo jimama wako. Mimi nimeshaongea na wewe, sasa nimechoka. Sele alinyanyuka kichwa akimtazama mama yake kwa muda kidogo, baadaye akasema, mama, hivi unajua hii hali ninayopitia ni kwa sababu yako? Mama, mimi kweli nimetekwa na hisia za jimama, lakini chanzo kikubwa ni wewe. Nilikuwa nakusaidia majukumu. Kingine mimi najikalia peke yangu kwa sababu huko nje kila mtu ananicheka kwa sababu yako wewe, ndio ulienda kuwaambia.
Mimi nilikuambia we kama mama, lakini we umeshindwa kuficha aibu yangu. Umetangaza mtaa mzima, hadi shule mwalimu umewaambia. Nitapata wapi furaha? Sina hata kuongea naye, ndio maana unaniona nimebaki peke yangu mama. Kingine mama, kama ungekuwa na baba mmoja, basi tungelelewa sisi wala tusingekuwa na maisha magumu hivi. Ila wewe kila mtoto na baba yake, ndio maana maisha yamekuwa magumu. Mimi nachukua majukumu ambayo sio yangu mama. Sasa kama kweli unataka mimi nirudi kwa yule mama, mimi naenda kweli. Sele alinyanyuka na kuondoka zake akimuacha mama akiwa haelewi cha kufanya. Kimoyomoyo alijisemea, kweli nimekosea. Mimi kama nisingetangaza swala hili nani angejua? Mwanangu angekuwa na amani, maana hakuna anayejua udhaifu wake. Huku mbele Sele alienda kwenye pagalee moja akamkuta mbuzi amefungwa kamba. Akimwangalia kwa muda sana akihitaji amfanyie jambo la aibu, maana sehemu zake zilikuwa zinaonekana, zilizidi kumsukuma, lakini aliogopa kama angekuja yule aliyemfunga angamfuma. Akawa amesimama tu akimtizama yule mbuzi. Baadaye alitoka akiwa polini amekaa. Alikuja msichana aliitwa Faraja ambaye alikuwa amesikia kwamba Sele alikuwa ameathirika saikolojia, hivyo anahitaji sana kufanya mapenzi. Binti alimwambia Sele, nakupenda sana, naomba kama hautajali tufanye chochote hapa hapa, na mimi sijawahi fanya hiki kitu na mtu yoyote, naomba uwe mwanamume wangu wa kwanza. Sele alimtazama tu na kuondoka. Kumbe mama ya Sele alienda kumwomba Faraja amsaidie Sele, yeye atatoa mahari Sele amuoe. Na Faraja kwa kuwa alikuwa akimpenda sana Sele alikubali, lakini Sele hisia haikuwa kwa huyu msichana bali kwa jimama tu. Alirudi nyumbani kwao.
Siku ya kwanza asubuhi, Sele aliingia sokoni akiwa na karanga kichwani, lakini hakuwa na nguvu za kuuza. Macho yake yalikuwa yamejaa mawazo, moyo wake ukipiga haraka kila mara akipita karibu na mtaa wa nyumba za matajiri. Mbona nashindwa kuishi bila kumbuka yale? Alijiuliza. Alijua aliumizwa na kudhalilishwa, lakini tamaa ilimgeuka kuwa kama mfungwa. Wakati akihangaika kuuza, vijana wa sokoni walimcheka tena. Huyu kijana sasa amekuwa mtu mzima kabla ya wakati. Ashakumaliza mama mkubwa yule. Sele alinyamaza, moyo wake ukijaa hasira na aibu, lakini badala ya kumchukia yule mama, moyo wake ulitamani zaidi. Mchana, Sele alikaa kivulini na kuhesabu pesa chache alizopata. Mara macho yake yakavuta upande wa mtaa wa yule mama mkubwa. Mapigo ya moyo wake yaliongezeka, mwili wake ukawa dhaifu kana kwamba unavutwa kwa nguvu isiyoonekana. Alijikuta akisema kimya kimya, nikienda tu kumwona, labda ataongea nami, labda atanipa kitu cha kunituliza. Lakini mara sauti ya mama yake ikamjia kichwani, usikufuru mwanangu, usipoteze heshima. Sele aliketi chini, akashika kichwa, akalia kimya kimya, huku watu wakimpita bila kujua ni nini kinamuumiza. Jioni, aliporudi nyumbani, mama yake alimwona amechoka sana. Alimpa chakula, lakini Sele hakuweza kula vizuri. Alilala mapema, lakini usiku ulipokaribia, tamaa ilianza kumtesa zaidi. Mwili wake uliwaka moto. Kumbukumbu za yule mama zikamjia tena. Sele aligeuka kitandani huku na huku, akashindwa kulala. Usiku, saa 6. Sele aliinuka kwa haraka, akaficha uso wake kwa kofia yake ya zamani. Alitembea gizani, akapita njia za nyuma kuelekea nyumbani kwa yule mama mkubwa. Kila hatua moyo wake ulikuwa ukipiga kwa hofu na tamaa kwa pamoja. Alipofika kwenye geti kubwa, alishindwa kuendelea. Aliinama pale, macho yake yakimtoka, akaanza kupiga magoti mbele ya lango. Mama, tafadhali, nisamehe, niruhusu tena nikuone. Mwili wangu unanihitaji, moyo wangu umenaswa, alinong'ona kwa sauti ya kulia. Alipiga magoti kwa muda mrefu, macho yake yakiangalia geti lililonyamaza kimya. Alijua ni aibu kubwa, lakini tamaa ilikuwa imemfanya asijali. Siku ya pili asubuhi, wakati yule mama mkubwa alipotoka asubuhi kufagia uwani, akakuta alama za magoti na vumbi lililochanganyika na machozi karibu na mlango wake. Akatabasamu kwa kiburi. Kijana mdogo sasa amerudi mwenyewe, mwili umemuita, hata akikataa sasa ananijia kwa miguu yake. Ndani ya moyo wake alijua Sele alishakuwa mateka wa tamaa. Mchana, Sele alipojaribu kuuza karanga tena, akili yake haikuwa sokoni. Kila mteja alipomuita hakuwajali. Alikuwa akijitazama mikono yake, akihisi uchafu na aibu. Hamisi rafiki yake alimkaribia tena. Sele kaka yangu, umepotea na kuona umebadilika. Kumbuka, mtu akianza kukimbiza tamaa anakuwa mfungwa wake.
Wewe sasa huna amani hata ukiwa sokoni. Angalia maisha yako, usijiuze. Sele alitazama chini, akajibu kwa sauti dhaifu, Hamisi, nimechelewa, mwili wangu umenishinda. Jioni, Sele hakurudi nyumbani moja kwa moja. Badala yake alikaa mtaa wa nyumba za kifahari, akizunguka karibu na nyumba ya yule mama mkubwa. Macho yake yalikuwa na huzuni, lakini ndani kulikuwa na moto wa tamaa uliowaka. Wakati wa giza, akakaribia tena geti. Safari hii hakupiga hodi, alipiga magoti pale pale, akalia kwa sauti ndogo. Mama, tafadhali, nifungulie. Nimezoea, siwezi tena bila wewe. Geti lilifunguka taratibu. Sele akainua macho yake na kumwona yule mama mkubwa akisukuma mlango kwa tabasamu la ushindi. Ndiyo maana nilikuambia hutaweza kuniacha, alisema kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka. Sele alisimama, macho yake yakimtoka, moyo wake ukipiga kwa hofu na tamaa kwa pamoja. Alijua alishashindwa, alijua mama yake hatakubali, alijua kijiji kitazidi kumsema. Lakini kwa muda huo tamaa ilikuwa imemnyonga. Aliingia ndani kwa hiari yake, akijua alikuwa akitembea kwenye moto aliyouogopa mwenyewe. Wiki iliyofuata, Sele alianza kutokomea kabisa. Hakutaka tena kuuza karanga sokoni. Mara nyingi alionekana mtaa wa nyumba kubwa, na watu walijua sasa hakuwa tena kijana safi ya ndoto na matumaini. Mama yake alipogundua Sele ametoweka mara nyingi usiku, macho yake yalijaa machozi na uchungu. Aliwaambia jirani, mwanangu ameanguka, lakini nitapigana naye hadi mwisho.
Mama alimfuata yule jimama na kusema, naomba uniachie mwanangu tafadhali. Lakini jimama halikuwa ninaelewa kabisa chochote kile. Lilijibu vibaya na kuondoka zake. Lakini Sele alipoenda kwake alimwambia, sitaki tena uje hapa, mamako amenifuata na kusema maneno machafu. Sele aliomba msamaha lakini haikueleweka. Sele aliendelea kutembelea nyumba ya yule mama mkubwa kila usiku. Alikuwa mtumwa, akiamka mchana akiwa dhaifu, akisahau kuuza karanga, akisahau shule, na mama yake akizidi kuumia moyoni. Majirani walisema wazi, Sele yule kijana wa karanga sasa amekuwa mateka wa tamaa, atapotea tu. Mama yake hakulala usiku mwingi, machozi yakimtoka kimya kimya. Mara nyingine alimwona Sele akirudi alfajiri, akijificha kama mwizi. Wiki ya pili, mapambano ya mama. Mama yake Sele akiwa amechoka moyoni, alimwita mwanawe. Walikaa sakafuni, nyumba ikiwa kimya. Mwanangu, alisema kwa sauti ya upole lakini yenye uchungu, kila mtu anasema vibaya juu yako, lakini mimi sijakata tamaa. Wewe ni damu yangu, wewe ni ndoto yangu, usijiangamize kwa tamaa. Sele alishusha macho akalia kama mtoto mdogo. Mama, sikujua ningeweza kushindwa hivi. Mwili wangu unanivuta, sina nguvu ya kupinga. Mamake akamshika mkono kwa nguvu. Hata kama dunia yote itakutupa, mimi nitabaki nikiwa upande wako. Lakini Sele, chaguo ni lako. Utaendelea kuwa mtumwa au utapigana kurudi nyumbani? Miezi miwili baadaye, mapambano makali. Sele alijaribu kujiepusha na yule mama mkubwa, lakini mara kwa mara alirudi tena. Alikuwa kwenye mtego wa kuanguka na kusimama, akipambana na nafsi yake mwenyewe. Hamisi rafiki yake hakumwacha. Kila mara alimkumbusha, kaka yangu, tamaa ni kama moto, ukichezea itakuteketeza, lakini ukikimbia utabaki salama. Tukio kubwa, Sele kukamatwa. Siku moja wakati Sele akitoka usiku kwa yule mama mkubwa, alikamatwa na vijana wa mtaa waliokuwa wamemchoka. Walimvuta hadi sokoni, wakamfokia mbele ya watu. Huyo ndiye kijana aliyetupa heshima ya mtaa wetu, ameuza karanga hadi akajiuza mwili wake. Sele alisimama pale, machozi yakimtiririka. Mama yake alifika mbio, akamsimama mbele ya mwanawe, akawazidi kwa sauti yenye uchungu, mwacheni mwanangu, kama anakosa basi ni mimi mama yake nitaubeba uchungu huu, lakini msinipokonye tumaini langu. Umati ulinyamaza. Kwa mara ya kwanza Sele aliona wazi upendo wa kweli, mama yake akikabiliana na aibu kwa ajili yake. Mwanga wa ukombozi. Baada ya tukio lile, Sele aliamua kubadilika. Siku zilizofuata alikaa ndani akifunga kula na kulala, akilia na kuomba msamaha kwa Mungu na kwa mama yake.
Mwezi mmoja baadaye, Sele alianza tena kuuza karanga sokoni. Ingawa watu walimcheka, hakujali. Kila mara alipokuwa akipita mtaa wa nyumba kubwa, moyo wake ulipiga kwa kasi, lakini aligeuza macho yake na kusema kimoyomoyo, sina tena nafasi huko, maisha yangu ni mapya. Mwaka baadaye, Sele mpya. Sele alifanikiwa kumaliza shule ya sekondari kwa tabu kubwa, huku akiuza karanga na kusaidia mama yake. Baadaye alijiunga na kikundi cha vijana waliokuwa wajifunza useremala mjini. Watu walishangaa kuona yule kijana aliyokuwa akichekwa sasa akijenga meza na viti vizuri sokoni. Alianza kupata kipato na mama yake akaanza kupumzika kwa furaha. Mwisho wa kipekee, Sele anageuka msaada. Miaka michache baadaye, Sele alianza kuwasaidia vijana wadogo waliokuwa wakipotea kwa tamaa na vishawishi mjini. Aliwaambia hadharani, nilipotea kwa muda mrefu, nilidhani tamaa ni mapenzi, kumbe ni mtego. Nilijifunza kwa maumivu, sasa nataka ni nyinyi sipite kwenye shimo liloangukia. Kila mkijana alimsikia aliguswa na maneno yake. Sokoni watu walimuita sasa Sele msafishaji wa vijana. Hitimisho. Sele hakusahaulika kijijini kwa sababu ya karanga zake pekee, bali kwa sababu ya ushuhuda wake, jinsi alivyoanguka kwenye shimo la tamaa, lakini aliinuliwa na upendo wa mama yake na hatimaye akageuka kuwa msaada kwa wengine. Na mama yake, siku ya mwisho ya maisha yake, alitabasamu akiwa kitandani na kumwambia Sele, mwanangu, nilijua siku moja utarudi nyumbani kwa heshima. Sasa nimefarijika. Sele alilia, lakini machozi yake hayakuwa ya maumivu tena, bali ya furaha ya ushindi.